Mshindi wa tatu anatafutwa hapa, watu wakiwa wameshaanza kuingia. Kumbuka michezo yote miwili, ukishakata tiketi ukiingia ndio umeingia. Mimi ni Pascal Kabombe, mwenzangu ni Peter Otai katika lugha. Oho, amekosea golikipa, anawahi, anaondosha, anasaisha, bado nafasi nyingine kwa Azam FC ile. Goli la mapema kabisa asubuhi asubuhi. Beno Kakolanya alijichanganya pale mpira ule katika harakati za kutaka kuokoa, bado karudi tena. Azam wanatangulia asubuhi sana. Dakika moja haijamalizika. Dakika moja haijamalizika, sekunde zake. Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme kutoka Bulawayo, Zimbabwe, anawatanguliza hapa Azam FC. Chukua anawaambia wenzake tulieni, tulieni. Alirudisha mpira ule kwa Joash Onyango. Onyango badala ya kupiga mbele akapiga pasi chonganishi ile. Beno akajikuta kama anataka kuosha hivi, lakini kijana Abdul Hamis Suleiman Sopu akaurejesha tena kwa Prince Dube na kuwa goli la mapema zaidi kwenye michuano hii au kwenye mashindano ya mwaka huu. Alijichanganya ile Beno na akachelewa BMS Kano. Mpumelelo Dube akaushindilia kwenye nyavu. Rusha haraka haraka Akaminko. Prince Dube ingiza ndani huku. Lusajo kapanda mbele, tumbukiza ndani kule Lusajo. Nafasi ile. Goli la pili anaandika hapa Azam FC. Abdul Hamis Suleiman Sopu mara baada ya kuasisti goli la kwanza, safari hii anafunga mwenyewe. Walibaki wamesimama mabeki wa Singida Big Stars hawajui wafanye nini. Alichofanya yeye ni akautap in, wanasema wazungu, akausukumiza kwenye nyavu na kuandikia Azam goli la pili. Ndio dakika zao za kupata magoli sasa, pengine ndo mfumo mpya, pengine ndo jambo lao jipya. Beki wa kulia Lusajo Mwaikenda aliutumbukiza ndani kule, ikamkuta Abdul Hamis Suleiman Sopu akausukumiza kwenye nyavu na Beno Kakolanya hakuwa na la kufanya. Angefanya nini tena pale? Inabidi usindikize tu kwa macho watu kwa kuonesha mbwembwe zao na wenyewe. Maridadi. Kazadi anauliza nyie vipi tena huko? Wameshambulia sana Singida.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.